Mwana Has_Billion, hili linaweza likawa ni jambo geni kabisa kuwahi kujitokeza nchini Tanzania. Tumeona, tumeshuhudia, ama labda kama tujaona tumesikia pia. Moja kati ya wasanii ambao walishawahi kuandika rekodi ya kuweza kutrend kwenye nchi zaidi ya moja alikuwa ni DiamondPlatnumz mwenyewe, ambaye aliwahi kutrend kwenye wimbo wa Wa ambao ulifanya vizuri na akaweza kutrend pia karibia West Africa, South Africa, akatrend pia kaskazini mwa bara la Afrika, akatrend Oman, akatrend Muscat, akatrend Dubai. Alikuja pia akatrend kwenye baadhi ya chati ambazo zilikuwa nchini Brazil. Of course wale ambao walipata time ya kuweza kufuatilia Wa namna ambavyo ile trend, unaweza ukawa ni miongoni mwa wale wachache ambao wanakumbuka. Mimi moja kati ya vitu ambavyo sina budi kuambia na hauna budi pia kuvitambua ni kwamba kwa mara ya kwanza msanii kutokea nchini Tanzania anapata ya time ya kuweza kutrendi nje ya mipaka ya Tanzania. Sio rahisi kabisa, yani sio rahisi kabisa. Kwa mara ya kwanza msanii kutokea Tanzania ana trendi kwenye nchi nyingi kuliko kawaida nje ya mipaka ya Tanzania. Wale ambao walipata nafasi ya kuweza kutazama namna ambavyo aliweza kutrend, unaweza ukawa ulifanikiwa kuweza kukutana hii kwenye mtandao wa Instagram. Ni kwamba kuna screenshot ambazo zimepostiwa kupitia Wasafi wenyewe wakiwa wamechukua rekodi ya nchi ambazo EP ya FOA by DiamondPlatnumz zimefanikiwa kuweza kutrend kwenye hizo nchi na wakatusogezea pia wana Has_Billion. Mimi niko tayari kukusogezea hiyo chat, na ni chat ambayo haijaandaliwa na Wasafi bali wao wamechukua na kuposti, lakini ni chat ambayo ilikuwa imeandaliwa na Charts Africa. Hao ndio ambao wanachambua, wanafuatilia na wanatoa takwimu ambazo zinakuwa zimejitokeza. Takwimu ambayo wameitoa leo ni ya nchi zifuatazo. Naomba nikusomee kama ambavyo imejitokeza. Nchi ya kwanza ambayo ina trend kwa nafasi ya kwanza ni Oman. Nchi ya pili ni Tanzania ambapo ina trend kwa nafasi ya kwanza. Nchi ambazo EP hii ina trend kwa namba 2 ni nchini Angola, nchini Kenya, nchini Uganda pia. Yaani hizo nchi ina trend nafasi ya pili. Kumbuka kwamba Tanzania ni nafasi ya kwanza na Oman ni nafasi pia ya kwanza. Nchi ambazo EP hii ina trend kwa nafasi ya tatu hakuna. Lakini nchi ambazo ina trend kwa nafasi ya nne ipo moja inaitwa Namibia. Nchi ambayo ina trend kwa nafasi ya sita ipo inaitwa Cyprus. Nchi ambayo ina trend pia kwa nafasi ya sita inaitwa Qatar, nadhani tunaifahamu. Lakini nchi ambazo ina trend kwa nafasi ya nane ni nchi mbili, kuna Gambia na kuna Sierra Leone. Nchi ambayo ina trend kwa nafasi ya 10 ni Malawi. Nchi ambayo ina trend kwa nafasi ya 18 ni Mali, Mali. Nchi ambayo ina trend kwa nafasi ya 20 ni Mauritania. Nchi ambayo ina trend kwa nafasi ya 21 ni Liberia. Nchi ambayo ina trend kwa nafasi ya 36 ni Benin. Nchi ambayo ina trend kwa nafasi ya 39 ni Bahrain. Nadhani kuna watu ambao watakuwa wanaifahamu. Nchi ambayo ina trend kwa nafasi ya 50 ni Seychelles. Hivi nadhani visiwa. Nchi ambayo ina trend kwa nafasi ya 78 ni Zimbabwe. Yaani hawaongei Kiswahili lakini noma. Nchi ambapo ina trend kwa nafasi ya 79 ni Mozambiki. Nafasi ya 80 ni Mauritius. Nafasi ya 89 ni Botswana. Nafasi ya 89 pia ni United Arab Emirates. Bwana, nchi za kifarume ama za ufalme wa Kiarabu, za kifarume ama za falme za Kiarabu. Ina trendi na kushika nafasi ya 89. Nchi ambapo ina trendi nafasi ya 111 ni Sweden. Malaysia pia 125, Nigeria 131, bwana hatari. Finland 133, Senegal 145 na Ghana 163, wakati Antigua na inaitwa Barbuda nafasi ya 174. Hii nchi bwana, nadhani hata mimi sifahamu vizuri kusema ukweli. Kuna Iceland pia ina trend kwa nafasi ya 196. Now you know, kwa mara kwanza EP ya kwanza ina trend kwa zaidi ya nchi 31 kwa rekodi ambayo imerekodiwa ndani ya siku ya pili tu. Una yapi maoni? Wacha nikuache hivi.
Na watu. Yule alikuwa anamjua nani kama zaidi ya kwenda yeye msikitini na kuswali kumaliza ibada, alikuwa anamjua nani? Lakini shishi kamfanya amekuwa Leo anakaa na masuperstar, ananukia. Alikuwa ananuka majani maboga yule. Unaona vizuri, leo ananukia, anapendeza. Mungu tumpe baraka. Mimi nampenda, simchukia Shirafu, nampenda kwa sababu anafanya kitu ambacho anajituma, pia ana ubunifu wake, ana kazi yake. Unaona vizuri? Ila sio kila sehemu utashine. Kuna sehemu zingine huwezi kushine, nyota ngumu baba.
Okay, lakini
Inasikia sikia hivi hivi Shisha na nini? Wanaume ambao pia mara nyingi anaachana nao hawataki kumove on. Pia tumemwona Numziwanda.
Ukitaka kujua hilo umwambie Romisidia atoke pale. Si alikuwa vile yule? Na mione ka daktari watoto, mwambie atoke pale aone kama hajabaki kama stimu wa TANESCO ule.
Unamwambia nini Numziwanda? Ameomba pambano na Shilole.
Pambane la nini nu bwana, kashaisha dege wangu, asubiri tu mvalishe sanda tu na nini bwana? Aende zake bwana huko.
kumbuka hapo Uchebe inasemekana nowadays yuko na Esma.
Ambulie tatua kumbukumbu. Nani?
Uchebe.
Hamna chochote, dalali tu kuuza vitambaa.
Uchebe na Esma soka.
Unafikiri Esma togola mkoleni kila mtu anachota? Hebu niacheni bwana mimi.
Sasa kumbuka la mwisho.
Sitaki maneno yenu bwana.
Kaende kwa Mondi. Hapo ni
Nataka nituze gari ST.
Chibaba sasa hivi amemea kwa Diamond, amsupport Diamond.
Hata amie sio kwa Diamond, amie hata kwa Kiba. Kwa Diamond ndo nini?
Tunamdefend vipi huyu mtu?
Ya nini sasa? Mimi siwezi kumzungumzia mtu namna hiyo. Mimi sipo kwa sababu kuzungumzia wasanii, sio kuzungumzia sio nani kahamia wapi. Ahamia akitoka hapa ahamia hata kwenye makundi, majani ya kunde, majani maboga, spinach, mchicha, bwaksi, ahamie. Sina hata muda wa kumzungumzia mtu mimi. Simpi mtu ya time. Brand yangu kubwa kuliko wao. Kwa hiyo umeelewa?
Kuna ile verse mtoto unamlea mwenyewe ndio ananyombea ukilema ya Diamond. Did you speak kama ni kweli kuna kweli ndani yake?
Haina shida, kwani wote uliowalea mpaka leo wamekwambia nini? Umekuwa nini minunge? Na kule umekuwa minunge? Hayo maneno ya kusakama, kubali kwamba kuna zama za kupasha moto kwenye gogo, kubali kuna zama za kumponya mtu. Ndio zama ya Harmonize imefika, kila mtu ana wakati wake. Mwache mtu. Maneno mafumo sitaki.
Sema kumbuka Rayvanny naye mtu mbaya.
Mimi sio mnafiki. Aende ndio mtu mbaya.
Tumeona ile verse ya DiamondPlatnumz kwenye nyimbo yake, kumbe bwana alikuwa anachepuka kidogo na dada yetu Elizabeth.
Hakuna kitu kama hicho wewe.
Bwana Vani na Elizabeth zile kipo zikivuja.
Nini? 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 Bibi nini? Ile yeye katunga vile ile EP yake fanya nini? Iende, atashtua. Eliza ana nyota, ana nyota wanga. Umesikia vizuri? Ana nyota miogo pena wanafunzi. Sawa, lakini hamna kitu kama hicho.
Au unamtetea kwa sababu ni wewe ni mmoja ni bosi wako?
No. Mimi kwa nini nimeongea vitu vyote kwa watu wengine? Mke wa bosi ndo nani? Bosi ndo nani kwenye maisha yangu? Wewe unajua bosi ndo nani kwenye maisha yangu? Bosi wangu mimi ni pumzi, subiri, bosi wangu ni pumzi, uzima, afya njema.
Lakini Diamond kaimba, Diamond kaimba.
Hamna bosi. Ilobaki ni platform ya malipo.
Yaani
Kwa sababu nafanya kazi ndo nafanya nini? Nalipwa.
kumbuka mpaka Diamond ameimba hivyo hivyo.
Sasa Diamond akiba yeye nani kwani? Yeye nani Diamond? Si bungo tu kama bungo zingine juisi natumiwa, natumia kwenye mparachichi, natumia kwenye maepo, nini?
Kwa hiyo tunaweza kusema
Hakuna chochote hiki negotiation kama ndio cha wimbo tu. Full stop.
clip wazito.
Lakini
Ilete.
Clip
kuna
Ilete.
baadhi ya clip bana.
Aniongea semi, ilete hiyo clip.
Kuna baadhi ya clip alikuwa anaonekana
Msinichoshe. Tafadhali kama mmeshiba makande msinichoshe. Niko busy kwenye shughuli. Naozesha mwanangu leo.
Felishe kumbuka.
Jana na leo.
mtu mkubwa, mtu ndio vile.
msalimie Mwijaku.
Hatari na nusu.
Salimie majizo.
Bara gari unatumia gari aina gani sasa hivi?
Huu mwaka nini? Mimi sina hata gari na kule Uber.
Gari.
Salimie majizo.
Ah. Tunaona funguo wewe.
Utaki
Na kodi Uber tu, sina gari.
Huo sio
Sina gari, gari ya biharusi kaja hapa, nimemshikia, aingie ndani, habari za hapa nimpe gari yake niondoke ndio hii hapa.
Juzi juzi bana ukanunua ugomvi bana.
Na nani?
Pia Aristotle ashindane na wewe, asishindane na Wema Sepetu. Mashindano yake na Wema Sepetu achane nayo. Shindana na wanaume wenzake. Vipi pambano, uko tayari?
Pambano la nani?
Aristotle.
Uliliona pambano lipo? Mimi sije kupambanishwa na mtu aina yote duniani.
ikitokea watu wanalitaka.
Ne? Haiwezi. Mimi siongee na mtu anayestaki staki kama CD ya Kariakoo 500. Mimi naongea na mtu ambaye anajieleza kama wasifu wa marehemu. You know?
achanganya.
Vile utakumbuka naye alichangia ile hela kumchangia Wema Sepetu gari eh?
Nichangie.
Uchanganya shilingi ngapi?
Alitoa shilingi ngapi?
Hii siri yangu kwa sababu sadaka haitaki kusemwa.
Sema
Tumeona Mercedes Benz na nini ni gari ambayo tulikuwa tunaitarajia.
Ya kwake baki usimwona na gari, usikusema na gari, simuona gari, baki hivyo.
okay, sawa. Sema alikataa michango ya Tanzania.
Haijalishi, wewe usimuona gari. Basi kubaki hivyo.
Okay, sawa. Kama ile mashabiki wanaamua kumchangia mtu hapo anakataa.
Ameokoka.
Kuokoka ni mfanya kati mchango wa mashabiki.
Kubasuli. Mwanangu Idai upo? Njoo mjomba wangu, nasikia nataka nimekuja taarifa mwanangu kesho atatoa mahari, nataka niozeshe.
Okay.
Mjomba wangu wa ukweli.
Basi.
Huyu hapo mwanangu, mtoto wa dadangu.
Yaani kumbuka safari unaona uzisha.
Pisha hapa.
Njoo Idai mwanangu.
Na pale
Mjomba wangu.
Kwani simwezeshe kwa Chibu hata kwa Chibu.
Nani? Chibu ndo nani?
hata kwa Uchebe.
Hata kwa Uchebe.
Sasa hapa na ulichafu.
Anamfaa huyu.
Hata na Mzewanda.
Kirejereje
Apambane na ulichafu na hydraulic. Mimi hapana.
Lakini eti dada.
Sio kama huyu ana mchumba wake tayari. Mimi nimetoa salamu tu hapa saizi. Usigeuke mwanangu. Hawa wote hapa palazo watafuta content. Hawa wote mpaka shume tu akande za shule hapa. Hamna tuambia wakubwa nyinyi. We mbea loja, wewe ilibidi mbea mkubwa na we mbea mkubwa. Ndio maana mnaota chuchu kama wewe mnakula na nini? Mayonnaise. Ah, subutu nishafuta huko damu yangu. Ah, sana. Niombe radhi. Kama nataka interview tuendelee, niombe radhi.
Huko unacheki na Mwijaku. Na tunakuomba radhi.
Niombe radhi, mimi sio chawa.
Lakini sio kwa meneja Ibra kipindi fulani.
Ibra gani?
Ibra Konde Gang.
Mimi maisha yake ana meneja, mimi nikawa meneja. Hebu niacheni bwana, tu fly bwana. Mimi timu support mziki mzuri basi. Nampenda Ibra mwanangu aje kunidharau. Ibra ana heshima. Na Ibra Mungu atamfikisha mbali kusema ana discipline. Basi. Ikisio kingine.
Kuna wasanii wengine hawana discipline eh?
Si unaona? Oh, wajui. Hebu niacheni jamani, msije mkanitoa hapa nina ndevu kama sumaku, uchafu sumaku, sijahoga, sijapendeza, mnanihoji hoji tu. Kwa elimu sana. Nilikuwa na nyinyi familia yangu tu enjoy, tu furahi, naozesha mwanangu leo cheleko.
Msanii ambaye ameanza vizuri mwaka huu 2020 wa muziki.
Kwako wewe ni nani?
Unaona kukumbuka huyu amenikosha kweli kweli, ni mwaka huu ameanza vizuri na mwaka huu ni wake. Nani?
Nani?
Mwaka ambaye mwanamuziki ameanza vizuri.
Vizuri yani amemkosha kumbuka hatari.
Yaani mwaka kaukosa.
Mbona unarudi sana?
Dogo Janja.
Ah, kumbuka.
Sasa mbona umejitafuta hapo hapo wewe?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.